Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Sisi kama Baharia TV tulikuletea taarifa kuhusiana na yule mtoto ambaye ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Bagara ambaye alipotea katika mazingira ya kutatanisha mara baada ya kuwa na wenzake wakiwa wanafanya tua katika mlima wa Kwaraa. Sasa hii ikawa imepelekea walimu, wazazi pamoja na serikali wakiwa wanashirikiana kwa ajili ya kuweza kumpata huyu mwanafunzi ambaye alipotea. Sasa hii inaenda mbali zaidi na kuona kwamba kumekuwa na nguvu kubwa ambayo imekuwa ikitumika kwa ajili ya kuweza kumpata mwanafunzi huyu, lakini kadri siku ambavyo zilikuwa zinaenda majibu yamekuwa haya patikani kwa sababu kumekuwa kukionekana kuna shida kuweza kumpata mwanafunzi huyu. Sasa ikumbuke kwamba wakati mwanafunzi huyu wakiwa kwenye mlima huo wakiwa wanaendelea kuhakikisha wanafanya utalii katika mlima huo, walikuwa wamegawanyika katika makundi matatu, licha ya kwamba kumeonekana kumeshindikana kupatikana kwa mwanafunzi huyu kwa sababu ya kushindwa kujulikana ni wapi, lakini serikali pia ilitumia baadhi ya helikopta ambazo haziongozwi na binadamu na kuweza kuona ni kwa namna gani wanaweza kuhakikisha basi anapatikana, lakini bado hali ikawa ni nzito kuweza kupatikana kwa huyu moja kati ya wanafunzi ambao alipotea katika mlima huo. Sasa kufuatia tukio la mwanafunzi wa shule ya sekondari Bagara wilayani Babati anayefahamika kwa jina la Joel Jonathan mwenye umri wa miaka 14 kudaiwa kupotea kwa mazingira ya kutatanisha katika mlima Kwaraa, serikali ilitoa kauli kuwa itaongeza nguvu kutoka jeshi la akiba kutokana na miundombinu ya mlima huo kutokuwa rafiki. Ikumbukwe Joel alikuwa na wenzake 102 siku 5 zilizopita waliondoka shuleni hapo wakiwa na baadhi ya walimu kwa lengo la kwenda kupata mafunzo na kupanda mlima huo, ambapo baada ya kufika waligawanyika katika makundi matatu na muda mfupi baadaye walipotezana. Kwa hiyo hizo ndizo taarifa ambazo zilikuwa zinaendelea na baada ya kuweza kupotea kwa huyo mwanafunzi basi wazazi walipewa taarifa, lakini mama yake alionyesha kwamba anahitaji kuweza kuona mtoto wake anapatikana. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mtu wa kwanza sema, Mungu tunaomba ufanye wepesi mdogo wangu huyo apatikane, maana tuko njiani panda jamani, siku ya 5 leo hatujui uko wapi. Lakini mtu mwingine anasema mzazi nenda kwa Mwamposa kesho Kisongo aweze kupatikana. Mwingine anasema pelekeni drone au helikopta kubwa ili ziweze kutusaidia. Mwingine anasema kwamba kwa nini polisi wasingetumika na mbwa angejua mambo yote. Mwingine anasema kuna mambo matatu, aidha alikuwa hataki shule kaamua awapige chenga arudi peke yake mtaani. Pili, kupotea njia huko mapolini, hana namba za ndugu yoyote. Tatu, mambo ya giza yanaweza kuwa yametumika. Mwingine anasema kwamba yani nasubiria tu janga la ajabu limkute ndugu yetu yoyote, nitasema na nyie polisi wala mtajuta. Mwingine anasema kwamba Tanzania wa Tanzania waoga kibao, yani mpaka aongee mmoja na wengine ndio waongee. Mtu mwingine anasema mtoto wa watu huyo mdogo kabisa kapotea da, alafu mseme polisi chombo cha usalama. Mwingine anasema serikali ipeleke mbwa na polisi na vikosi mbalimbali vya uchunguzi jamani aweze kupatikana. Lakini mwingine anasema afanye wepesi mtoto apatikane akiwa salama, mchekini vizuri, huenda amedondoka ndani ya shimo, maana polisi hawawezi kuingia mashimo makubwa kama hayo. Mwingine anasema kwamba Mungu ufunike mtoto huyo kwa damu ya Yesu apatikane akiwa mzima. Lakini mwingine anasema Mungu afanye njia jamani, mtoto aweze kupatikana. Mwingine anasema jamani, kama kuna njia ya kuingia kijiji kingine jaribuni kuuliza pia kijiji cha pili. Mwingine anasema kwani huko tua alikwenda na polisi mpaka muulize hao polisi. Mwingine anasema kwamba helikopta, jeshi, makomando wao wanatusaidia si maonyesho tu. Mwingine anasema watumie na maumbwa huenda ikasaidia zaidi. Mwingine anasema mngefanya juhudi kama hizi kuwatafuta soka na wengine waliotekwa, nani angekuwa analaumu serikali? Mwingine anasema yani kuna mapepo yameingia nchi hii, yani hayataki utulivu kabisa. Sasa huyu alikuwa na wenzake kweli, isije kuwa wakati wa wenzake wanapanda gari hakupanda kabisa au alitoroka na kutokomea huko vichakani arudi mtaani. Maana sasa tuseme majini yameweza kufanya matukio kama hayo. Mwingine anasema kwamba Tafuteni msaada, kikosi cha mbwa kitapeleka mpaka pale ambapo atapatikana. Mwingine sema kwa nini msi lale hapo mlipofika, maana tukirudi tena nyuma na kuacha maeneo yenye tukio hili kama kupotea, uwezekano wa kumsogelea haupo tena. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi, kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, licha ya kwamba kumekuwa na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hususan kwenye haya ambayo yameonyesha kwamba kunahitajika kuweza kupatikana. Mimi naitwa Ezekia Mtewere, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Majina naitwa Alfani Matipula, ni katibu tawala ofisi ya mkuu wa wilaya. Leo kama ambavyo mmeona hapa, tulikuwa na kamati ya usalama ya wilaya, lakini pia tulikuwa na uongozi wa kijiji pamoja na wananchi kwenye eneo hili, lakini tulikuwa pia na uongozi wa TFS pamoja na askari kutoka TFS, lakini pia na kwa maana upande wa mkuu wa wilaya tunalo jeshi la akiba, tulikuwa na vijana kama 60. Kwa ujumla hapa wote tulikuwa na tulijipanga kwa maana ya kwenda kule mlimani. Sasa hivi ndio watu wote tumerudi kutoka kule juu mpaka kileleni, tumefika kule, lakini kwa leo, kwa kazi ya leo, huyu kijana wetu hajapatikana. Sasa kwa sababu huu mlima una maeneo mawili ya kutokea, maanake ukipanda huku ni kama hivi unaenda mpaka mlimani kule, lakini pia kuna eneo lingine, kuna njia nyingine inatokea upande wa kijiji kingine upande wa pili. Kwa hiyo kwa sababu kule muda umekuwa umeenda na tunaona kuna sehemu imebakia, kesho timu hii hii itaanzia upande wa pili wa mlima kupanda huku, kwa maana ya kuangalia upande mwingine ili tuone tunafikia hatua gani. Kwa hiyo kwa leo hii timu imesambaa mlimani huku kote, kwa ukiachia upande mmoja tu kutokea kijiji cha pili, lakini jitihada za leo wazazi walikuwepo pia nao, tulikuwa nao pamoja, wamejiridhisha kwamba huyu kijana yupo huku ndani mlimani.
Tumeongozana na viongozi wote mpaka eneo la tukio, mpaka mwisho wa safari walikofikia. Changamoto zilizokuwa pale ni za kawaida, ni nyingi kidogo, kwa sababu njia za kupita hamna, ni maporomoko ya kutosha. Ni barabara ni sio safi.
Mmeshuhudia nini sasa?
Sisi tulienda moja kwa moja mpaka pale walikosema ndio alipotelea, lakini sasa hatujaona chochote tulicho alicho kama yuko au hayupo. Kesho ikabidi turudi kesho, ndio wamesema tutaelekea upande wa pili, tuende na timu ya ulinzi yote ile.
Kwa majina naitwa Naomi Andrew Mandari, ni mhifadhi msaidizi ofisi ya TFS wilaya Babati. Tumepanda mlimani kwa lengo la kumtafuta mwanafunzi ambaye hakuonekana toka siku ya Jumamosi. Kwa kweli tumejitahidi kwa jitihada zetu, lakini bado hatujafanikiwa kumpata.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.